Bwana, kuna mbea kasutwa, mbea amesutwa, na mbea huyu inavyosemekana ni mtu wa ibada mwenyewe, anaswali swala tano, lakini ni mbea, anaongea vitu vya uongo, anawaambia majirani wachawi. Kuna jirani yake mmoja ambaye alikuwa amemweka karibu kama ndugu yake, anamwambia kwamba wasichana wa kazi, anawaambia kwamba huyo mama halipi mshahara, halipi sijui vitu gani, sijui yani maneno fulani hivi ambayo wale wasichana wakiyasikia, wakiambiwa na huyo jirani wanaondoka. Na inavyosemekana huyo mama ni mbea, yeye na mume wake wote wawili, yani na mume wote wa mbea. Sasa majirani wamechoka, na hasa huyo mama ambaye wasichana wake wa kazi watatu wameondolewa na huyo dada kwa kuwaambia maneno ya uongo uongo. Sasa baada ya kuwa hivyo, na yule dada akasema, mbona mimi huku kuna maneno mengi tunaongea, amemwambia mama fulani mchawi. Mama aliambiwa mchawi ndio huyo hapo, kaambiwa mchawi na huyo msichana pia akamweleza.
Huyu dada nilikuwa naishi naye kama ndugu yangu, namuita wifi, mume wake namuita kaka. Ni hapa hapa mtaani, nyumba yangu tunaangaliana, nyumba ya pili.
Ndiyo, kama ndugu mnaishi.
Kama ndugu anakuja kwangu, unaona niko vizuri hata kama sipo, unaona. Sasa basi, nilikuwa na msichana wa kwanza, unaona, nimekaa naye, nimemtoa Kigoma, nimekaa naye kama siku, yani tuseme wiki tatu. Huyo msichana siku nikawa nimemtuma buchani muda saa 4. Akarudi analia. Unalia nini? Nyumbani kuna mgonjwa, sijui shangazi yangu anaumwa. Nikamwambia hawa, huna simu, shangazi yako anaumwa umezipataje? Nimeomba simu nimepigiwa. Umepigiwa buchani, nimpigie mwenye bucha? Kuna mtu tu nimemuomba. Nikamwambia sawa. Kuna ndugu yangu akaniambia wao wameshaanza hao. Wasichana ndo walivyo. Ana wiki 3 Kigoma, nimetoa karibia 60,000 wa kumleta.
Kwa hiyo inabidi tena siku nyingine.
Kwa hiyo sasa, anivumilie siku mbili hizi nitamrudisha. Mimi sitaki kwenda nyumbani, nataka kwenda Mbagala. Nikamwambia sawa, kijaribika kitu Mbagala. Akauliza unapafahamu? Ndio napafahamu.
Kwa nani Mbagala?
Akasema kwa shangazi yake. Unaona? Basi yule msichana akaulizwa una nauli? Sina nauli. Mwenyekiti akaniambia mpe shilingi 2000, nikamwambia hata nikampa 5,000 kama binadamu. Mwenyekiti akaniambia msindikize, yule akasema mimi napafahamu. Yule msichana akaondoka, akawa amekaa kule kama mwezi mmoja. Alivyokaa kule akapiga simu, akawa kanisalimia siku ya kwanza, akakaa tena akapiga simu. Unaona, akaniambia dada, mimi nataka nirudi kwako. Nikamwambia unataka kurudi, kinachokurudisha kitu gani? Kimekuondoa nini na sasa hivi kinachokurudisha kitu gani? Akanijibu, dada, ngoja nikwambie ukweli. Huyo kakako Bababu unamjua? Nikamwambia ndio, kaka yangu, tachaje kumjua? Akaniambia Bababu aliniambia atanitafutia kazi na isitoshe atanioa mke wa pili. Kwa hiyo yeye ndo alionishawishi kuondoka, mume wake huyu dada.
Bababu ndo na mume wake huyo.
Nikamwambia sawa, kwa sababu ulishaondoka na wewe ni mkubwa na umeondoka mpaka unataka mpaka umepata hivyo, ina maana tayari ulikuwa tayari nini? Una uhakika na umejipanga, sitaki rudi kwangu.
Umejipanga.
Sasa kuna msichana mwingine anaitwa amekuja nyumbani kwangu pale, mkubwa mkubwa na yeye. Kaja tu kwa hao, si wanakuja nyumbani kwangu. Akawa nikitoka saa nyingine bababu yupo. Unaona, bababu anakuja, mimi sipo. Mtu kaingia ndani huwezi kujua. Nikija Sara akanihadisia, dada, bababu kaniambia nataka kunioa mke wa pili. Bababu kasema nataka kunioa mke wa pili, kanikuta nasonga ugali akanikishika kiuno. Unaona? Nikasema wala usipate shida. Mkewe si yupo, akaja mama Abu hapo, tukamuuliza. Huyu hapa akaelezwa na Sara. Alivyoelezwa na Sara, huyu hapa akasema sawa nitalifanyia kazi.
Ndio.
Unaona? Basi baada ya hapo mimi nilikuwa nimefiwa. Nimesafiri, nimeenda zangu Dodoma.
Ndio.
Nimefika Dodoma, nimekaa siku kama wiki moja. Yule msichana huku nyuma akawa anaumwa. Mama Abu anakuja kwangu, baba Abu anakuja kwangu. Msichana anaumwa, msichana anaumwa. Kuna ndugu yangu huyu hapo. Akaniambia huyo haumwi. Yaani huyo tayari, huyo haumwi.
Mimba. Yaani kashajazwa.
Tayari huyo keshajazwa, huyo haumwi. Utakuja kuniambia dada yangu. Mimi tena napenda kumwamini mtu. Achana naye bwana Wambua, achana Uswahili nini. Siku ya pili nikamwambia mama Abu huko nyumbani. Leo wenyewe ndio wamenipigia simu kuna simu yao. Sio nipige simu na mtu mwingine wenyewe. Huko nyumbani basi naomba baba Abu amsomee dua. Sijui umenielewa? Akasema akamsomea dua, nikamwambia mwambie Mariamu achukue pesa akampime UTI, inawezekana UTI. Yule msichana akasema sio UTI. Naona watu wananifuata. Naona sijui kizunguzungu kama watu wananizonga, yani kama vile anasema ushirikina. Nikamwambia basi nivumilie siku mbili hizi mimi narudi. Kabla sijarudi siku ya pili ya tatu yule msichana akatoroka nyumbani kwangu alfajiri, kaiba 45,000 pochi, kaiba singlet ya mwanangu, Amechukua na simu ya mdogo wangu ambaye alimpa akachaji usiku.
Ndio.
Unaona, kaondoka alfajiri. Unaona, katika peleleza peleleza mimi nimepigiwa simu.
Ndio.
Nimepigiwa simu na mtu akaniambia usipate shida. Unaona, muulize bababu.
Anajua binti alipoenda.
Ehe. Mimi sikuenda wapi wala wapi, nikampigia simu Mama Abu. Mama Abu uko wapi? Niko Mbagala. Umeondoka saa ngapi? Toka asubuhi. Na msichana wangu kaondoka saa ngapi?
Asubuhi.
Asubuhi. Hajulikani alipo. Msichana anapigiwa simu, ile simu niko Kariakoo, niko sijui wapi. Niko sijui wapi, kumbe ndo kafunga safari, bibi huyu kamchukua mpaka Ubungo. Kampandisha basi kafika Ubungo. Nikaona usipate shida, huyu msichana si nimemchukua Dodoma. Mimi huyu mpaka pale nilipomchukua. Unaona, kabla kwanza sijafika nimempigia mtu simu. Nilipompigia simu akaniambia ah, usipate shida. Huyu hapo kaingia kama saa 9 ama saa 10 kutoka Dar.
Kutoka huko.
Siku hiyo hiyo nikasema sawa, mwache apumzike. Nikampigia bosi wake alioniletea. Akaniambia mimi nasimwambii kitu. Ila utakuja.
Njoo.
Nikakaa, nikalala. Asubuhi nikaenda nikachukua simu. Akaniambia mimi nisingepajua Ubungo. Nimeambiwa na mama Abu wasichana pale hawakai. Nimeambiwa na mama Abu ulipi mshahara. Yaani maneno mengi aliongea. Nikamwambia basi fine. Kwa sababu mpaka umeondoka umefika huku tayari we mkubwa, basi achana nayo. Nipe tu hiyo simu lobaki. Hela yangu nitaipataje? Nimefanya nauli zikaenda zikarudi. Nikamwambia basi family life.
Nakusamehe.
Wacha nichukue simu yangu. Mimi nikachukua simu yangu nikarudi. Niko na ndugu zangu. Nikarudi. Nilivyorudi fika huku, lakini mama Abu nilimwambia ukweli. Akakataa. Msichana wa pili nikamtaja nani?
Mama Abu.
Lakini katika ndani ya msichana wa pili niliwauliza na nikamwambia mama Abu, unakumbuka kuwa msichana wangu wa kwanza nilikwambia 1 2 3. Na huyu msichana wa pili, si ndio? 1 2 3 sitaki. Kaja msichana wa tatu ambaye ni yule pale, yule binti.
Ndio.
Umenielewa? Yeye akija akimkuta anaosha vyombo anakaa naye nyuma.
Ha?
Ukweli ndio huo. Hata siku ya mejazana pale alikuwa naye nyuma, watu wote walimuona.
Sana nataka.
Mimi mpaka kuna mtu akaniambia yule anakaja na msichana nyuma. Yule msichana nikaja nikamuuliza mama Abu kwambiaje? Lakini kuna maneno kaniambia. Unaona, nikamwambia mtu yoyote atakaye kuja ndani kwangu usitoe chochote. Kwa sababu bibi huyu akijaga si kama kwake. Lakini nilimlenga yeye kwa sababu alikuwa tayari, labda mfano atamimina juisi atakaa pembeni. Ule utamu unavokuja wa sukari ndo maneno yanapomtoka.
Ndio.
Kwa hiyo nikamlenga yeye. Yaani nikatumia tu ukubwa, nikatumia na busara. Nikamwambia sitaki mtu yoyote. Kwa hiyo bibi alivyokuwa anakuja, kwa hiyo mpaka siku alomnyima juisi yule mtoto, yule dada akaongea sana maneno na kumwambia utatoka pa nyumba unaifanya kwako. Yule mtoto akaja kuniambia. Na siku ya mwisho kaja yule dada akatoka kazini, hajafika hata kwake, kaja kwangu. Akawa kakaa pale tukaongea ongea, akaenda kule uani, akasema nakunywa maji sawa. Akaenda kuchukua, akataka kuchukua juisi, akamwambia usichukue juisi, muombe mwenyewe yule pale. Umenielewa? Hakuja kuniomba. Lakini nimekaa kama kidogo, kama ulienda kuambiana na mume wake, mume wake akaja. Dada, mimi nataka juisi. Nikamwambia aje namtilie kidogo, mpe. Akanywa juisi, akaondoka. Sijui umenielewa? Na siku kama ya tano, huyu dada ameamka asubuhi. Tumeamka asubuhi kafanya kazi, mimi nipo. Sasa hivi jua kali mpaka saa 4 hii hujanywa chai, hujakoga. Achana nayo madumu, nenda ndani kakoge, kunywa chai, au madumu utaosha baadaye, jua shakuwa kali, toka hapo uani.
Ndio.
Lakini mtoto akawa kama hayupo sawa. Sijui umenielewa eh? Nikamwangalia mimi si mkubwa. Nikaingia ndani, nimeoga, nimetoka, nikamuuliza umekunywa chai? Akaniambia ndio nimetoka kuoga. Nakunywa chai. Nikamuuliza hivi, mama leo kakupigia simu? Akaniambia hapana, hajanipigia simu. Hujaongea na watu wa kwenu? Hapana, sijaongea na watu wa kwetu. Na nikamwambia ah, sawa. Hapo hapo huyu mama Abu aga anamuuliza yule dada, hapa kwa nani? Yule anamwambia kwa mamangu mkubwa. Baada ya hapo huyu msichana ilipofika jioni akaja udada huyu hapa ambaye ni mdogo wangu na ndio alioniletea msichana. Dada, dada, nimekuja, Ajira anatakiwa kwao. Nikamwambia anatakiwa kwao kwa nini? Kuna tatizo? Hapana, mimi babake kanipigia anatakiwa arudi haraka sana. Sio umenielewa?
Ndio.
Nikamwambia sawa, sio tatizo. Kama anatakiwa namna hiyo, tukapigana hesabu pale na Ajira nikamalizana naye. Unaona, nikamwambia basi mchukue. Huyu dada akawa amemchukua ameenda naye kwake. Huyu msichana unapomwona anavuka hivyo hivyo toka alipofika, mnyonge. Unaona, ikabidi kiukubwa akamchukua akamuuliza, kwani mbona we mnyonge? Ndo akaanza kumwambia, mimi nataka nikamuombe samahani mama, niliwafanya naona sijamtendea haki, hata kama anaondoka niondoke kwa wema. Unaona eh? Kwa nini mama Abu ndo alioniambia pale mimi nitafanya kazi silipi mshahara.
Nitafanya kazi sana, yule mtu sio mtu mzuri. Unaona eh? Alikuwa anampeleleza huyu mama Abu, anampeleleza huyu msichana wa kazi, wanaishiji na mume wake.
He?
Umenielewa eh? Wanaishiji na mume wake. Siku nyingine anarudi, huyu aje anamwambia mimi nawahi kurudi siku nyingine, nawahi kulala, kwa hiyo saa nyingine simuoni, ama saa nyingine namuona asubuhi tu. Unaona? Ai, ana mke mwingine huyo. Upo? Ana mke mwingine. Sasa leo utanionyesha mke mwingine ndugu yangu. Yule mzee leo halali. Atakuja kwako. Sijui umenielewa eh? Sasa baada ya hapo maneno haya nimeyapata leo. Baada ya kuwa mimi na huyo dada nimesema sitoongea naye maisha.
Huyu mama Abu.
Lakini huyo dada hapo, lakini pia huyo si ndugu yangu, nilishakata mawasiliano, kwani ndugu nini? Mimi si nitazikwa na kina mama Mkapa huko, kwani lazima nizike yeye? Yeye kanifanya uni. Unaona? Basi baada ya hapo sasa, kumbe huyu akampigia simu mwanangu mkubwa. Mwanangu mkubwa ndo akawa kama ananisema, mama, kwa nini unamjibu vibaya mdogo wako? Unaona eh? Nikamwambia sijamjibu vibaya. Akaniambia tuache hayo, nilikuwa nakutania. Mdogo wako kanipigia simu kaniambia hivi, Ajira kaondoka kwa ajili ya mama Abu, kamwambia maneno ya unafiki na kumwambia hapa ulipi mshahara, hapa utateseka, hapa dada kazi yake kutesa wasichana, huyu dada akae na wasichana. Yaani maneno kamjaza. Ndio maana huyu dada watu, huyu mtoto hajawahi kuja Dar es Salaam. Na habari ya Arusha unaikumbuka? Ya yule mama alomtesa mtoto wa watu mpaka akamuua, unaikumbuka? Kwa hiyo ataogopa ogopi?
Ataogopa.
Akampigia simu mama yake, mama yake ndo akachukua jukumu akamwambia huyu hapa amchukue ampeleke kwa mjomba wake. Umenielewa eh? Ehe. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyotokea. Ikabidi na mimi nimtafute huyo mama. Nikaondoka kwanza, nikaenda kwa dadangu huyu hapa mkubwa. Huyu hapo dada hapo mama Robert. Nikamwambia, unaona eh? Nilivyomwambia kusema ukweli hasira imenipanda. Nasikia vibaya mtu ambaye naishi naye. Ni mengi niliwabeba ya kwake ambayo ni mazito. Umenisikia eh? Ni mengi ambayo alikuwa ananiletea nimeyabeba, lakini leo inaniuma. Unaona, nikitaka kusema hata mtu mmoja sijui kama hata mtu mmoja atafanya nini, atamsemesha. Nikamwambia usipate shida mama Robert, hata wewe mwanga, wewe na mama Sina. Kaniambia mama Abu, kaambiwa na wifi zako. Si umenielewa? Ikabidi tu niseme ukweli.
Aha.
Ikabidi niseme. Kwa nini wenyewe kumbe wananitafuna? Wanajifanya wema kumbe wanafiki.
Wanakusema
Unaona? Kwa nini ujifishe ngozi ya chui kwa wewe binadamu? Unaona? Mtu kakuuzi mwambie ukweli.
Ndio.
Unaona? Sasa unaona? Kwa hiyo sasa baada ya hapo ni maneno mengi aliyosema. Unaona? Maneno mengi siwezi kuyamaliza.
Kuyaongea.
Unaona? Hicho ndo kilichoniuma kikubwa. Msichana wangu wa kwanza wiki 3. Hey! Msichana wangu wa pili hajakata mwezi. Na walipia nauli mimi Geah.
Ndio.
Nimelipa 60,000, nikamlipia yule pale 40,000. Ni huyu hapa nimemlipia 45,000, sijui 50,000. Naishi naye kama mwanangu. Unaona? Mwezi wa kwanza kumbe toka wiki 2 zile za mwanzo alikuwa anatakiwa aondoke. Sasa mimi nimekuja kumuuliza, labda ananisaidia kumlipa mshahara, labda kuna kitu nimemkosea. Si umenielewa?
Ndio.
Labda kuna kitu ninamkera binadamu, anieleze leo ukweli hapa. Ndio hicho kisa kikubwa. Lakini ni mengi ndugu yangu. Sikuchukua hamaki ya kwenda kumshika, kumtandika. Sio kwamba sina mshindwa, no. Naogopa serikali. Ndio maana nikaita ndugu zangu, labda anieleze huyu hapo bibie.
Umemkosea nini?
Nimemkosea nini?
Ila ndugu yako mshasameheana huyo.
Ndugu yangu. Huyo si ndugu yangu, damu yangu. Nilikuwa sijamtamkia bali mimi nimpigia buyu.
Hata ulikuwa hujui.
Lakini nimpigia buyu, siniamua kumpigia juu kwani lazima nimpigia buyu? Angekuja sawa. Angekuja angeongea na wanae, lakini mimi kwa kisinge kanyaga na niombe wanangu hata msikanyage pale, bali mkimwona msalimieni. Na nikamjengea chuki mpaka kwa wanangu wote wakubwa niliwaambia kwa sababu 1 2 3. Hata ungekuwa wewe mtu anakuchukulia msichana utalizika?
Uweze. Mwenyewe anakusaidia mwenyewe uende kwenye kitchen party, uende kwenye kigodoro.
Mwema huyo kwako. Sasa vigodoro siendaje? Msinitafute. Vigodoro siendaje?
Basi kwenye kibao kata.
Kama kawaida.
Ona mwambe, wewe ndio umeambiwa mchawi.
Mimi nimeambiwa mchawi. Huyu bidada Malobati mchawi, rafiki yake Mama Sina, Mama Sina mwenyewe yule. Asante Mungu. Nimeambiwa ehe, tunaruka hapa hawana raha usiku, tunawaangia mama watu wazuri kama hawa wako bondeni hawaolewi.
Wewe na Mama Sina wote wangu. Umeambiwa mwole.
Amina Mkwachu yule pale dada ana shepu kila kitu, haolewi. Mimi mchawi. Mchawi mimi nimefundishwa na Mama Sina. Sasa mimi nataka nionyeshe leo uchawi wangu. Kama tulikuwa wote tunaenda kuanga, mimi na yeye na we Mama Sina, si na mwingine amtaje. La sivyo yeye Muislamu na mimi Muislamu, twende msikitini, mimi nikashike msaafu leo hii.
Chochote kile chochote kile nisafike mimi na maanake hapa mtaa mzima wote wananijua mimi mchawi. Sasa bila hivyo mimi naishi vipi hapa na majirani zangu kwamba mchawi?
Kwa kuambia mchawi.
Neno la mchawi sio zuri jamani, sio zuri.
Kweli.
Kumbe naangia.
Kwa hiyo
Na mabomba.
angalia, sikiliza njoo. Kwa hiyo nyewe warembo amuolewe.
Atolewe kumbe mabati mabati kwa leo na mabomba.
Basi najua tena linapotokea jambo linakuwa jambo. Bibi yule akasutwa, mama akaambiwa mchawi, ndio maana watu hawaolewi mtaani kwa sababu yake yeye, sijui nini. Mama huyo kiukweli akakwazika, akasema mwenzangu uchawi yeye haujui. Akamwambia huyo mbea kama mchawi labda mama yako mzazi na mkweo, lakini mimi sio mchawi. Basi ndio hivyo, ndio uangalie hapo mbea akiwa anasutwa.
Ana mwanae alikuwa form 6. Form 6 mwanae alikuwa anaendelea vizuri tu, lakini kalogwa na bibi mmoja anakaa pale muuza uji, kamloga. Yaani shule ishi hapo hapo. Kweli yule mtoto shule aendi shuleni. Kwa hiyo mchawi huyo huyo bibi huyo anaosema.
Huyo mama Abu
Huyu sijui mganga mwenzetu, sijui mwanga mwenzetu, hata tumuelewi. Mimi najua huyu mwanga mwenzetu.
atakuwa mwanga mwenzi.
Mwanga mwenzetu kwa sababu wewe Geah, huwezi ukamjua fulani mwanga wakati wewe mwenyewe hujui. Basi nawe pia mwanga. Tunakutanaga huko kwenye nani? Kwenye vikao vyetu. Kwa hiyo sasa leo atuonyeshe uchawi wetu. Mimi nachotaka hapa muulize, anionyeshe uchawi wangu.
Lakini kweli mtoto ulikuwa unataka aondoke.
Wala mimi sikuongea naye hizo habari, ndo nashangaa amekuja anasema kwamba mimi nimemwambia aende, ila kwa sababu ndio hivyo basi inshallah. Sasa semaje? Anasema mimi nimemwambia aondoke. Mimi sijaongea naye hizo habari, sijui mara sijui nitakutafutia kazi wapi. Mwenyewe kazi sina, nitakutafutia kazi wapi jamani? Mimi sijaongea, basi inshallah.
Dada anaswali swala zote lakini hatari. Anaswali aimpiti. Swala zote anaswali, kumbe anafanya mazoezi. Anamwongopea Mungu kuta ile hala kibaru, kumbe anafanya mazoezi, mazoezi ya tumbo. Kumbe mnafiki namna hiyo, kumbe unafanya mazoezi uswali. Ah, bibi samahani wewe. No, yaani hata ufanani kabisa na umbea uliokuwa nao. Wewe unaenda kwa manabii kutaka chakula, wewe mwambie mimi naomba chakula nile basi, lakini sio umeshiba unaogopa maneno, eh?
Bora angekuwa anamlalamikia mtu mmoja, kila mtu anamlalamikia.
Kila mtu mtaa mzima wewe, mtoto mdogo wewe. Wewe mimi naweza nikakuzaa wima wewe.
Unamzaa wima?
Na mzaa wima hapo uwanjani. Uchungu unanuma na mzaa wima. Leo kuja kuniambia mimi mchawi, basi mchawi familia yako, si hujui uchawi.
Lakini mwisho wa siku mbea aliomba msamaha, akapiga na magoti kabisa. Akasema jamani, naomba mnisamehe. Lakini mwenyewe mbea akasema hapa yanayosemwa mengine nimesema, mengine sijasema, hapa yanaongelewa yaliyopo na ambayo hayapo. Lakini kwa vile ndio lishatokea hilo, basi mimi naomba nini? Mnisamehe. Akaomba msamaha pale, akasamehewa. Mjumbe akasema akirudia tena tutamchukulia hatua nyingine, lakini kwa leo jamani, msameheni, amekosea kwa hichi alichokifanya. Basi yule mama akamsamehe, watu wakaondoka, wakaendelea na msini zao. Lakini wakati huo mbea akiwa ashafanya nini, ashasutwa. Yaani alikosekana mumewe tu, lakini pia wenyewe wanadai kwamba na mume wake naye mbea hivyo hivyo. Sikiliza, kama alivyosema mzee hapo, cha kufanya unani uombe msamaha.
Nimewambia nisameheni, lakini wenzangu bado wanaendelea na panic kwa sababu yalokuwemo sikuwemo, basi sawa.
Anataka akuombe msamaha.
Mimi nishawaambia nisamehe.
Msamaha ananiombaje? Msamaha anaanzaje? Watu wote mpaka watoto wadogo wananijua mimi mchawi. Unaishaje wewe uchawi? Unaishaje? Muulize unaishaje uchawi?
Uchawi unaisha.
Nimsamehe kivipi mzee Mkwachu? Nimsamehe kivipi? Neno zito la uchawi. Uchawi sio mtu mzuri. Anipeleke tu nikaone uchawi wangu. Neno zito. Nimsamehe kivipi? Mzee Mkwachu, nimsamehe kivipi? Nitamsameheaje? Neno la uchawi zuri. Uchawi mpaka watoto wadogo watanikimbia kusema ile bibi mwanga. Bibi samahani. Si hujui mweusi wala mweupe. Kama kwenu ndio wenye familia ya uchawi huko. Samahani bibi.
Anakwambia msamehe.
Samahani sana.
Mwambie mama Robert.
Nimewambia mama nisamehe, nimewambia muda mrefu kama hata hujafika. Mama nisamehe.
Namsikiliza mjumbe wangu. Namsikiliza mjumbe.
Yaishe, msamehe tu, akirudia tena ndio hapo mtatumia.
Umsamehe tu, akirudia tena njoo mnifahamishe mimi sasa.
Hawa sio kurudia tena, hao umbea wamezoea na mume wake haachi.
Hadi mume mbea.
Msamehe tu.
Mume wake shoga yangu, lakini sura kutokea kwenye kideo nayo. Shoga yangu mume wake mbea hatari. Anasutwa kama mwanamke.
Wamesolana.
Wamesolana dada ninavyokuambia. Pipa na mfuniko, mwanamke kinu, mwanaume mchi.
Huyo mume wake kamwambia huyu hapa, huyu nimeshatembea naye, kashatembea naye huyu. Huyu mimi huyo mume wake.
We.
Anasema huyu mimi hajaniuzia mume wake, mimi huyu tu kuna mambo ya uchawi. Lakini yule hapa kaambia yule pale mama Idi mimi nishatembea naye.
Muongo, baba ni muongo na huwezi kumjua. Huwezi kumjua. Na uongo.
Huyo mume wake kila mtu atakumuoa mke wa pili. Tungekuwa wengi mtaani.
Kama anataka kumsamea apige magoti hapa na Geah amchukue. Kama anataka apige magoti aombe samahani, apige magoti wakati namchukue.
Wewe! Msamaha gani wa kunyanyuka? Mtu ananyanyuka nisamehe na apige goti.
Aombe msamaha.
Kwa sababu mimi naweza nikamzaa huyu hajatembea.
Aombe msamaha.
Niko kwenye daladala na mzaa. Naomba nipigie magoti niombe samahani. Daladala mimi namzaa. Niko kwenye daladala nimeshika hivi mimi kuna mzaa. Kama huyo atanisumbua.
Amepiga jamani, msameheni.
Anadhalilika hai. Unaswali swala tano.
Muache uongo.
Mama Robert, basi mumsamee.
Nishamsamehe.
Hapo umemsamehe.
Mimi ni Mwislamu, mimi nishamsamehe lakini asizoee.
Afu we mama.
Asizoee.
Bibi we.
Asizoee.
Njia zake apeleke huko.
Akirudia tena itakuwa tutachukua jukumu lingine.
Akae
Shahidi wewe, mjumbe shahidi, mzee Mkwachu shahidi, na watoto wetu na wajukuu zetu shahidi.
Mimi shahidi wa kwanza.
Mimi naenda kumfunga huyu akirudia tena. Ndio hivyo, ndo namwambia hivyo. Akirudia tu. Kuambia wenzake kila siku yeye kila siku yeye na mume wake waongo, wambea mama hatari. Hapo afanani, mama anaswali, huyu anaswali, swala zote anaswali. Mbe mwenyewe akaambiwa mchawi vile vile.
Na wewe
Mjumbe mchawi. Wote wachawi.
hadi mjumbe mchawi.
Hadi mjumbe mchawi, wote sisi wachawi. Yeye ndo peke yake sio mchawi. Si mganga gani aloenda alomwambia sisi wachawi. Tena unipishe unikome kabisa. Habari ndio hii hapo.
Hajira njoo naye.
Acha kwenda kujiangalizia afya yake mgumba.
Muulize ataacha aachi uombea wake.
Yuko
Muulize hapo akisema.
Zai.
Naomba muulize. Naomba umuulize.
eti mama nani? Mama Bu utaacha shoga.
Nitaacha. Ndio.
Sasa hivi sasa inabidi mwenyewe sasa hivi ufanye mambo yako, hata usikae na mtu kuongea na mtu asichana watu usiongee.
Nimejifunza kwa sababu mengine yapo la kuwemo asokuwemo yote mimi nimempa kazi, lakini nimejifunza kutokana na makosa. Yani ndani kwangu kimya, sitaki tena na ujirani na watu. Hivi.
Hutaki tena ushoga.
Sitaki kwa sababu yani alokuwemo asokuwemo yote nimetuisha. Yani
Bora ukae zako mwenyewe na mumeo na mwanao basi.
bora nikae tu mwenyewe. Basi.
Si ndo majirani zako wote?
Majirani zangu lakini ndio hivyo.
Kweli ulimwambia mama mchawi?
Sijaongea mimi hizo habari. Wanisamee tu, ila ndio inabidi tu kwa sababu mambo ndio washapakaza, kwa hiyo inabidi tu ukubali, wasema ujinga afi mtu. Basi ndio hivyo. Ujinga afi mtu. Mimi nishashukuru Mungu kwa aliyotokea basi.
Mume wako kaenda kazini. Lakini sio kweli kama unawasema hivyo.
Yaani nakwambia mengine yamo wala sikuwemo na mengine wao walioleta ndio nilikuwa na discuss nao, lakini wamekuja wameyapakaza basi.
Sema kikubwa tu akusamee basi.
Tayari shomba msamaha basi.
Binadamu kusamea. Ameshaomba msamaha yaishe.
Yaisha ndio tusisikie tena. Tukisikia tena tunakuja na Kigoma kabisa, tunamjia na Kigoma. Na sare tunapata.
Shangazi.
Yaani kuna taa haya mtoto wa kike wewe. Haki ya Mungu makubwa hayo.
Sasa hapa mmekosea, mngekuja na Kigoma kwanza tupate kutimbulika.
Hii hapa tumempa kama onyo, akirudia tena.
Watu waliozoea aachi bibi wewe ataendelea.
Akirudia tena vijola 10 natoa.
Wafe masiala na njaa. Njaa mchezo.
Akirudia tena vijola 10 na vitoa.
Walikuwa wanakula nyumbani tulivyowavuruga kamia kwa kamshange njaa mchezo na bibi
Njaa mama.
Yewe mabu.
mtoe tu sura kutoka kwenye kideo nayo. Hey, wewe.
Ndugu, habari za siku nyingi. Nzuri sana. Mwanamume kashasutwa serikali za mitaa. Serikali za mitaa kashasutwa. Na huyo alosema hapo kusema sura yangu mimi kwenye video poa tu. Huyo kashamsuta serikali za mitaa mume wake. Leo tena yeye. Kwa hiyo tena hiyo siku nyingine tena tunavaa vijola mume na tunashika mabendera kuno kwa suta. Mtaa mzima.
Marobati umetia satini ya kumsuta mtu.
Babu
Usiache kusubscribe na usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kuyaona mambo ambayo yanakuwa yanatokea huku kwenye kitaa chetu.